We guys, kujeni kwanza tushangae pamoja before hata niongee. Muona kitu inaendelea kwa hiyo video? Munaona kitu inaendelea kwa hiyo video? We uangalie hii video kwa makini, kwa makini, kwa makini before nielezee. Unaona kitu inaendelea kwa hiyo video, guys? Mungu tusaidie, Mungu tuokoe, Mungu turehemu. Umeona kitu inaendelea kwa hiyo video? So huyu pastor actually hata sikuwa namjua, ndo nimekuja kumjua through this kind of video because zina trend mingi. Huyu pastor anaitwa Gilak, sijui ni Gilak kama ni Gilak Kondero. Ni brother yake mdogo wake Pastor Ezekiel, ni mdogo wa Pastor Ezekiel, ni ndugu yake Pastor Ezekiel, kuzaliwa na mama mmoja baba mmoja, sawa. Na what you can see, wana dress the same in white. Okay, you can see they dress in white the same. Na pia mabibi zao wana dress like the same. Ukiangalia bibi ya Pastor Ezekiel kidogo anavanga white na red, anapenda zile color. Pia bibi ya huyu anapenda hizo color. I don't know ni due to kanisa ama ni sheria za kanisa, I don't know, but ni kitu moja. So sijui kama kanisa yake pia ni New Life ama sijui ni nini, but ni brother yake Pastor Ezekiel, brother mdogo, yeah. And huyu pia ni ule pastor ameturn out kukua na wafuasi wengi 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 sana. You know, watu wakisikia, "Hey, huu ni wa Pastor Ezekiel," since hawezi reach out to Pastor Ezekiel, some of them they choose kuendea brother yake. So akona followers wengi sana. Alikuwa na crusade Jacaranda, crusade ambayo ime turning out to have a lot of people, eh? Walikuwa wanaanguka kuanguka pale, kuanguka kuanguka, maombi ilikuwa mingi, and I must agree akona preachings smart sana, but kitu imenishangaza ni hii video. Kwenye hamjaelewa hii video nimewaonyesha. Kwa hii video huyu pastor anaenda akikanyanga mchanga, na hiyo mchanga amekanyanga watu wanaiokota wanabeba. Saa hii wameacha ile ujinga ya kutaka kuombea maji ama kufanya miujiza ya maji kama Yesu. Hawataki. Wameanza pride. Pride. Hii ni pride. Anatembea akikanyanga mchanga. No, imagine mamako ametoka crusade ama kanisani, amekuja na mchanga akuje kumwagamwaga kwa nyumba, kwa compound yenu. Ukimuuliza, "Mum, ni ya nini?" Ati mchungaji wa Mungu amekanyanga hii mchanga. Unajua Africans tumejicolonize. Tulikuwa colonized before na ma British ma whatever. But nowadays Africans tumejicolonize in the name of worship. Tumejicolonize sana because tell me how unaokota mchanga hata ujue mchanga iko na nini mahali umeokota, wewe unaokota mchanga tu just because mtu amekanyanga hapo. What kind of beliefs are those? What kind of beliefs are those? Hata nyakati za Yesu hatukufanya mambo kama hizi zinafanyika saa hii. Hazijaifanyika. Yesu hajaifanyiwa ile ujinga, hajawahi fanyiwa ile ujinga Yesu. So how comes unaenda pale unaanza kuchota mchanga ati mchungaji amekanyanga, na ako sawa tu anatembea akikanyanga mchanga. Kwa hivyo hata angekanyanga hiyo nyasi na awaambie wachimbe wabebe hiyo nyasi, wangebeba. Hivi ndio watu wamechoose kukuwa wajinga in the name of worship, in the name of kumtafuta Mungu. In the name of kumtafuta Mungu umeamua kukuwa blind pa in a way that hata hutaki kuona tena. Umeamua kuwa blind, ni kama hata macho huyataki tena, akili huhitaji tena. Mchanga. Kwani tunaabudu Mungu gani siku hizi? Hii ni slavery, guys. Hii ni slavery. Hii ni kuamua kukuwa slave. Slave in the name of naabudu. Slave in the name of kuabudu, guys. Sahii mtafanya hata watu waogope kupeana viwanja za kufanyia crusade. Juu sasa mimi for example niwape compound mfanyie crusade, mubebe mchanga.
Imagine crusade imejaa watu hao wote, munabeba mchanga, munabeba. Si mtabeba shamba yote, shamba yote muniachie mashimo. Mtaacha mashimo kwa shamba za wenyewe. Ni uchungu bwana. Ni lini Waafrika tutawahi amuka? Ni lini Africans tutawahi amuka? Mimi unajua kuna maswali mimi leo hii haijai niingiana kwa akili yangu. Kwa nini makanisa ziko mingi more than makampuni? Kwa nini makanisa ziko mingi more than kampuni? Why? Kwa nini makanisa ziko mingi? Utapata area moja iko na kanisa kama 10 na hiyo area haina kampuni, haina any place yenye inapea watu opportunity, no. Haina place yenye watu wanapata opportunity, hakuna. Place moja tu kanisa tu, siku hizi hata kwa maplot, unapata plot imefunguliwa makanisa mbili, tatu. Ama hii plot iko na kanisa, ile iko na kanisa, ile iko na kanisa. Yaani mtaa mmoja makanisa zimejaa kujaa. Jameni wa Kenya tuamke. Jameni wa Kenya tuamke. Abudu Mungu, lakini yule Mungu pia Mungu hapendi wajinga. Let me tell you, Mungu hapendi wajinga hata kidogo. Mungu hapendi na appreciate wajinga hata kidogo. So ukiamua tu kukua mjinga hivi, njua Mungu hapendi wajinga, brother yangu, ndugu yangu. Unaenda aje kugoja mtu akanyange mahali? Si, sasa kesho mtangoja apupu mahali ama akonjoe mahali mchukue. Kukanyanga hivi mnachota mchanga ati mtu amebariki mchanga, mtu amebariki mchanga, ati pastor ni mighty, sijui whatever, amebariki mchanga. Watu wangu, I was in shock kuwatch hii video. I was in shock kuwatch hii video. Zile mambo zingine za miujiza ni sawa, venye mnaanguka ni sawa, sijui whatever, but kuchota mchanga ubebe just because mtu amekanyanga hapo. Hiyo inatumikananga tu, hiyo tu ni wachawi hutumia. Ukienda nyumbani mchawi ukanyange mahali anachotanga mchanga, hiyo inajulikana ni ya wachawi, wanaitumianga hiyo tactic kuroga. So wakati unaenda kuchota mchanga, does it mean the pastor amekugeuza mchawi ama kunaenda aje? Unajua it's very simple, like you want protection upon your family. It's very simple. Hata huyo pastor anaweza kushika mikono hivi akuombee. Ukifika kwako, shika nyumba na hizo mikono hivi tu, hizo mikono umeombewa hivyo tu. If you believe it's okay. But kubeba mchanga, hey, watu wangu tu, we have a long way to go as Africans, maze, we have a long way. Yaani slavery iko juu yetu maze ni mzito, kuitoa ni ngumu sana. Ile slavery iko juu yetu ni big, ni kubwa, kuitoa ni ngumu sana. We have a long way to go, maze. If wewe ulijipata ukichota hiyo mchanga, you have a long way to go. Na not unless tumalize hiyo slave ya watu wamejiekelea in the name of worshiping. Kenya haiendi mahali guys. Bwana hatusongi mahali. Tunaishi tu place moja. Hata ni kama tushakasirisha Mungu na hatujuangi nyakati zingine, you guys, because Mungu wangu.